Ile ni bora tukaishia tu kwamba bwana marefa wametuonea kuliko tuanze kuleta narrative kwamba eti pale ndio alikuwa anatoa
Tunaanza
Lakini sasa kuna baadhi
maelekezo. Marefa hatoagi maelekezo hadharani namna ile. Washamalizana mabosi wao siku nyingi huko.
lakini sasa kuna muda inabidi tu okay, lakini kuna statement moja ambayo jana ulisema ni kwamba sio rahisi kumtoa Morocco ambaye ndo ameandaa michuano.
akiwa kwao, yani
Of course katika hali ya kawaida hata kama let's assume mimi ningekuwa nimeumia because mimi sijaumia kabisa.
Ikiwa kwao. Lazima kuna script utakuwa umeiharibu. Yeah.
Ambacho ningeamini tu ni kwamba bwana tu accept tu kwamba penalty kama ile ni ngumu mno kwa mwenyeji penalty kama ile kutolewa dhidi yake. Yani kama mtu una uzoefu wa kuangalia football unaelewa tu, huwezi kutegemea kitu kikubwa sana pale.
Yeah, so tunabaki pia kuna asilimia fulani hivi za Morocco lazima walikuwa wanatakiwa wabaki.
Obviously. Yani there's absolute, unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Morocco ni taifa kubwa kimpira.
ni kweli.
Yani hawajaanza kuwa prominent kwenye circles za mpira wa kimataifa leo. Sawa?
Yeah.
Sasa Morocco pia wanahesabika kama one of the biggest underachievers. Unajua ile ya kufika namba 3 kwenye World Cup ni kama iliwasaidia kufuta miaka mingi ya huzuni ambayo wameipitia.
Eh.
Lakini Morocco ni moja kati ya perennial underachievers wa mpira wa Afrika. Yaani wamekuwa hawapati wanachostahili kupata kulingana na ukubwa wao. Kwa hiyo tournament kama hii inakuwa hosted kwao, utegemee kwamba ni wanaweza wakatolewa round of 16 na Tanzania.
Na Tanzania ni kweli ni ngumu, lakini hatuwezi kuacha kusema kwamba kuna maamuzi ambayo hayakuwa fair.
Na maamuzi hayo yanaanzia kwa Msuva, kwa Fei, afu refa anakuwa watatu.
Poa, sawa sawa.
Au wana kikao chao, tutawajadili kwenye kikao chao, lakini kikao cha mwamuzi ni cha mwamuzi.
Kwa sababu wewe kama zile nafasi wanazika, ni hatuzungumzi jambo la refa leo. Yaani mpaka sasa hivi
No, mimi kwa upande wangu mimi
Kila mmoja ana kikao chake.
Fauzi Leki angekuwa kashafukuzwa kazi, Walid Regragui angekuwa kashafukuzwa kazi, angekuwa kashavunja na timu yenyewe sasa hivi.
yani mimi kiukweli sina shida kabisa na yani mimi kwa sababu hata mimi jana nimelaumu sana. Yani inawezekanaje?
Of course.
Anyway, tutarudi hapa wakati wa kuzungumzia hilo.
Kwa sababu unajua inabaki tu on record kwamba Tanzania ndio ilitengeneza nafasi kubwa kuliko Morocco. Ile ya Morocco unajua haikuwa nafasi kubwa.
Yeah, ilikuwa nafasi ndogo.
It was a moment of brilliance ya mchezaji mmoja Brahim Diaz na wachezaji wetu wawili.
Ni kweli.
Maana victims kwenye ile move walikuwa ni Baka na Masalanga. Lakini sisi tumepata chance kubwa kuliko wao. Na kwenye football timu bora ni ile ambayo inatengeneza nafasi na kutumia. Hii kesi ya kwamba sisi tumetengeneza nafasi nyingi, wewe rudi kwenye mechi yoyote unayoikumbuka wewe ya Taifa Stars kabla hata ya hii AFCON.
Yeah.
Ndio ugonjwa wetu. Unakumbuka mechi na Kongo ile ya 1-1.
Yes, nafasi kibao.
Tulitengeneza sisi nafasi nyingi kuliko Kongo. Kongo wakaja wakatengeneza hiyo moja wakafunga. Ndio anaingia nani mwalimu akaenda akasawazisha.
Shughuli imeisha.
Kwa hiyo wa kwanza hapo na mimi naweza nikakurudisha nyuma. Unakumbuka hata mechi ya Yanga na Mamelodi Sundowns.
Ndio.
Sawa. Ile ni mechi ambayo watu walitakiwa wajadili. Mzize alipata chance mbili kwenye mechi zote home and away.
Yes.
Very easy chance ambazo yeye alitakiwa afanye kazi yake nyepesi tu kuchukua moja wapo. Wala hakuna penalty wala hakuna
Ndio maana kamanda, mimi nakwambia ni kweli
Shughuli zisingekuwa nyingi.
lakini tumejadili sana goli sijui la Aziz Ki.
uko sahihi, lakini tunajadili kote kote. Tunawajadili waliokosa na waliosababisha mambo yakawa magumu pia. Wote tunawajadili, hatuwezi kumwacha mmoja.
No, kwangu mimi siku zote huwa disappointment yangu na inaanzia pale kwenye kitu ambacho ningeweza mimi kukifanya, sio cha kumtegemea mtu mwingine.
Kwani pale tunamtegemea nafasi, si unatengeneza
Yani si ndo nasema, yani pale ni sisi wenyewe wa Tanzania tungezitumia zile nafasi.
Ndio hizo sasa watu wamekosa.
Yani kwanza kumzungumzia refa ambaye naye ni mtu independent ambaye hatuhusu sisi. Ni mjadala mwingine huo.
Bana, karibu sana kwenye Crown Sports na ndio tunaanza kwenye warm up na hii ni Crown Sports AFCON Special. So huyo ni Kamanda Jeff Lea, yuko Evans Evodius hapa na Jessica Magama. Naitwa Rich Kiza, Mr Body Fains. Tutakaa hapa mpaka mida fulani hivi ya saa 6 kamili.
Vizuri tu. Kwa sababu
Lakini ni approach ambayo mwalimu anaitumia kwenye michezo miwili sasa hivi, hatua ya makundi mwishoni pale na mechi ya jana ambazo kwa asilimia kubwa tukio la kweli ni kwamba ni kama
Na pia hiki
imeleta mafanikio.
ime click ya.
unachokisema Evans, who knows kwamba labda angepangwa Idinado kama ambavyo unasema, angekuwa anapeleka mashambulizi lakini angeufungua mchezo pia. Yani game ingekuwa open, na inamaanisha kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vimelimit chance ya Morocco ni sisi kuwekeza 70% mpaka 60% ya mchezo wetu kwenye kujilinda.
Sawa.
Yeah.
Sasa kwa mfano kama kocha angefanya hivi Evans anavyosema, mechi ingefunguka, labda ndo tungefungwa kirahisi.
Na pengine ingefunguka ndo tungefungwa zaidi.
Mimi sidhani kama tungefunguka na kufungwa kirahisi, kwa sababu unajua tunazungumza kwenye nyakati ambazo tunahitaji mtu ambaye anaweza kukimbia kwenye hizo space. Unajua mipira mingi inapigwa na ilikuwa inapotea tu kwa sababu hakuna mtu. Yaani ikitokea ameenda Msuva, watu wengine wote wamesimama.
Yeah, na hiyo ni by product ya kwamba bana sisi leo approach yetu ya kwanza kabisa ya mchezo ni kuwazuia.
So,
Yani hiyo hicho unachokisema kinatokea,
It means hata angeingia Nado bado mpango ungekuwa ni ule ule.
yes, kinatokea kama consequence kwamba jamani tunazuia. Kwa hiyo kuna kitu tu kitapungua kwenye timu. Unajua football ni kama unavyoona gari, sawa? Gari yako kila kitu kwenye engine ya gari kinategemea kitu kingine. Kitu kimoja kikiwa hakifunction, gari nzima nayo haifunction.
Haifunction.
Kwa hiyo approach ya mchezo wa jana ya kwanza ambao lazima tukubaliane nayo kwamba ilifanikiwa ilikuwa ni kuzuia, kwa sababu hata Morocco goli lenyewe walilofunga ni goli ambalo halifungwi kila siku.
Yeah.
Yaani sio kila siku makipa anafungwa near post vile, sio kila siku unakuta defender wa mwisho katikiswa kama alivyotikiswa Bacca. Lakini pia angalia mtu mwenyewe aliyefanya hivyo ni Brahim Diaz, bao lake la nne lile alikuwa anafunga. Na sio watu wanadhani Brahim Diaz ndio ameibuka tu hivi karibuni, lakini kwenye qualifiers ambazo Morocco amecheza yeye ndio alikuwa top scorer wa qualifiers zote.
Yeah.
Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa mtu ambaye anafanya shughuli yake. Tunamuona Real Madrid kule ameihamishia huku, huwezi kulaumu sana. Lakini kwangu mimi kwenye eneo la mbinu na kujitolea kwa wachezaji, I can't fault. Mbinu za Gamondi zilikuwa sahihi, kujitolea kwa wachezaji pale ndio mwisho wa uwezo wao. And at the end of the day, the biggest victory ya Tanzania ni kwamba ile mechi kwanza, watu wengi sana hata ukisoma mtandaoni wamekuwa amazed na jinsi ambavyo
Tumecheza.
Performance ilikuwa ya Tanzania.
Tanzania imeperform, na watu wengi wanasema kwamba kama Morocco ikikutana na better team ambayo nafasi kama ile ya Msuva anaweza kuitumia Morocco,
Wangekuwa na wakati mbaya.
Lakini pia huwezi jua Morocco inaweza ikakutana na timu ambayo haimuheshimu ndo wakafungwa wakashinda goli nyingi.
wanaweza wasibakize kombe. Na mimi hicho ndio kitu ninachowaambia kwamba watu wanaitreat Morocco kama kitimu tu hivi ambacho yani hata hao watu wazima wanaweza wakakiumiza kirahisi, forgetting kwamba Morocco nao in their own right ni timu ambayo ni timu bora, ina wachezaji wazuri, na kama timu yoyote ikikutana nao including hizo timu kubwa, approach ya kwanza huwa ni kupaki basi kwamba jamani hawa watu ni hatari, hebu tuwazuie kwanza alafu tutaangalia mambo mengine.
Kwa sababu Huenda Stars ni vile tulivyocheza.
Hamna timu ambayo inakwenda toe to toe na Morocco.
Yeah.
Iwe Nigeria, iwe Cote d'Ivoire, iwe Cameroon, you name it. Hata South Africa ambao walishinda kwenye round of 16 mara ya mwisho, ile game Morocco ndio alitengeneza na kukosa big chances nyingi, walikosa penalty pia nani kama unakumbuka Achraf Hakimi alikosa.
Nakumbuka.
Kwa hiyo watu wanazungumza tu kirahisi rahisi kwamba oh, Morocco kikutana sijui na Cameroon, lakini subiri wakutane alafu uone.
Evans ulisema kwamba tuende na back four. Yaani kwa jinsi ambavyo uliangalia ukasema tuende na back four. Lakini kama tulivyozungumza hapo mwanzoni, nakumbuka tumesifia pia safu ya ulinzi ya Stars ambayo ilikuwa na mabeki watatu.
Ya ulinzi. Yes. Yeah. Kwa sababu hata mechi zingine Richie walikuwa wanaanza wanne, Job anakuja kuingia baadaye.
Sawa.
Mechi sasa ni tofauti. Mbili za mwisho yote tumeona wameanza na back 3.
Ndo nasema. Yaani ndo nasema kwa sababu hata kuna mechi ambazo tulikuwa tunaona wanaanza watu wanne huku nyuma na bado timu ina perform.
Kwani yani tatizo la kwenye hii back 3 lilikuwa ni nini?
Anataka mchezaji, alikuwa anataka back nani aingie, Idi Nado acheze mechi.
Sijaona tatizo. Yaani sijaona tatizo. Nilikuwa natamani kumuona Idi Nado kwa sababu kuna baadhi ya nyakati zilikuwa zinatokea inapigwa mipira na hakuna mtu ambaye anaweza kufanya chochote kwenye hayo mazingira. Ni kwa sababu tayari unajua unacheza na taifa ambalo linajua threat yenu ni Mbwana, linajua threat yenu nyie ni Msuva. Kwa hiyo ikitokea wanamaki mmoja kati yao, hakuna kingine kinachoweza kutokea.
Kwamba sasa hata angeingia Idi Nado ndo wangekuwa wanashindwa kummaki au wangeshindwa kumuelewa.
Naamini yani sio kwamba wanashindwa kumuelewa. Unajua kitu ambacho mimi nakiona kiko bora kwa Idi Nado, ana kitu mguuni. Yani ana kitu mguuni. Naweza kumchekecha mtu na nikamwacha.
Ndio.
Tofauti na ambavyo inakuwa kwa Msuva. Kwa hiyo naamini mimi kuna baadhi ya nyakati tulikuwa tunahitaji tu uwe mtu ambaye anaweza akafanya kitu individual na kitu kikaonekana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naamini ingetokea angepata hiyo nafasi, huenda kuna kitu kingekuwa tofauti na mchezo ambavyo umekuwa, lakini bado haiondoi kwamba tumecheza moja kati ya mechi ngumu sana kwenye mpira wa miguu. Ni mechi ambayo tumecheza jana.
Okay. Kamanda, tumekosa nafasi za wazi. Tuanze na situation ya goli ambalo wamelikosa Simon Msuva jana. Cross nzuri kabisa inapigwa na Selemani Mwalimu baada ya movement nzuri sana upande wa kulia. Yaani Utakuja kueleza vipi wajukuu wako kwamba ilikuwa nafasi?
The movement kwanza mpaka kufika pale ya Selemani Mwalimu, lakini sasa na namna ile nafasi ile ilivyokosekana. Mtu unaweza ukajiuliza kwamba Msuva ni beki wa Morocco ama
Ni nini ambacho alikuwa anajaribu kukifanya pale? Kwa sababu ilikuwa ni perfect cross, yuko eneo sahihi, goalkeeper yuko mbali. Yaani ni kama ndo ile tunasemaga goli la wazi. Sasa mchezaji amekosa goli la wazi ndo jana sasa. Imekuwaje anakosa nafasi kama ile?
Na kuna watu wengine wamekwenda mbali zaidi, wanakuambia pengine nafasi kama ile ingemkuta Samatta angeweza kufunga. Umeelewa? Kwa hiyo kila kitu kina consequence. Lakini ni nafasi ambayo ilipatikana kulingana na mwenendo wa mchezo, kwa sababu sisi Tanzania wame approach mechi kwa kuzuia, na ule mpira ulianzia kwa nadhani alikuwa ni Alphonse Mabula, alipora mpira alafu akaanzisha kwenye nafasi kwa Mwalimu, ilikuwa ni transition. Kwa hiyo nafasi ya kukimbilia ilikuwepo, na unajua siku zote kwenye football wakati mwepesi wa kuifunga timu ni ule wakati ambao umepora mpira, defensive structure imevurugika na kuna nafasi, kwa sababu mabeki huwa hawapendi kuzuia wakiwa wanalielekea lango lao.
Bado hawajajiandaa.
Mabeki wanapenda kuzuia kwenye scenario mshambuliaji anakuja unakutana naye uso kwa uso. Kwa hiyo sometimes mchezaji anakosa utulivu kwa sababu labda nafasi ile yuko kwenye nafasi yes, lakini hajajiandaa kwamba hapa hii nafasi ikinikuta nitafanya kitu gani. Yaani ukiangalia wakati mwingine tofauti kati ya top players na average players ndio hiyo kwamba top player,
Haujajiandaa vipi kamanda, wakati unajua mimi jukumu langu la kwanza ni kuhakikisha mpira unaingia wavuni na mpira unaona unakuja, unatakiwa ujiandae.
ndio hicho ninachokwambia, ndio hii tofauti ya mchezaji mkubwa na mchezaji wa kawaida kwamba
Lakini kamanda, kwa level yetu ya timu ya taifa, mchezaji mkubwa, na kama ambavyo umesema ile nafasi Samatta angefunga.
Msuva kwetu ni mchezaji mkubwa,
Lakini
ni mchezaji mkubwa ndio, lakini there's levels to it. Yaani unajua lazima tukubali kwamba
Kamanda, ile kumbuka goli lilikuwa liko wazi unajua. Yaani pale goli lilikuwa
si nakwambiaje,
kipa yupo pale.
liko wazi.
tuko hapa tunajadiliana kwa nini Msuva alikosa hiyo nafasi. Na kwangu mimi the reason is hiyo ndio level ya wachezaji wetu ambayo lazima tukubaliane nayo.
Yeah.
Yaani unajua angalia jinsi Morocco walivyofunga kwa nafasi ngumu na sisi tulivyokosa kwenye nafasi nyepesi.
Nafasi rahisi.
Hii ni story ambayo hata kwenye klabu zetu tunaiona. Simba sijuzi hapa kwenye michuano kwenye CAF Champions League wanatengeneza, angalia kwa mfano kwenye mechi ya dhidi ya wale Petro. Simba walikosa nafasi za wazi, kwa mfano Mpanzu yeye na goli, wale Petro wakaja kufunga nafasi nyepesi sana. Yaani sisi tunakosa nafasi ambayo ni nyepesi kukosa, alafu tunakuja tuna concede goli jepesi. Ndio hiyo tofauti ya top players, kwamba sisi hatuna top players. Msuva ni top player kwa level yetu sisi ya Kitanzania. Sawa? Lakini mtu mwingine, and of course make no mistake, wapo watu wanakosa vile. Tunakumbuka Yakubu kwenye World Cup.
Hata Ronaldo ashaikosaga goli la wazi hivyo.
Umeelewa?
Morata ashakosa hivyo.
Anakosa, lakini yani hawana miss nyingi za namna hiyo. Kwa hiyo ukiangalia ndio hicho nilichokuwa namfafanulia Jessica kwamba normally top players kabla hata kitu hakijatokea ile picha anayo kichwani kwake kwamba bwana, hapa mimi kuna kitu nitakifanya ambacho.